Haleluya! Yes, ni wakati mwingine tena mzuri Bwana ametupa mtumishi wa Bwana, wewe ambaye uko hapo unatusikiliza. Ni watumishi kutoka kanisa la Earthquake International Church. Tunaendelea na vipindi vyetu vinavyoendelea kila siku, na leo tena tunaendelea na hatua ya nne ya kipindi chetu kinachosema, Bwana asifiwe, ya kipindi chetu kinachosema rafiki mwema ni nani? Bwana asifiwe. Ni mwendelezo wa masomo yanayoendelea hapa kanisani kwenye studio yetu ya Earthquake International Church. Rafiki mwema ni nani? Na vipindi vingine vilivyotangulia nimeendelea kusema na wewe, maisha ya watu wengi mno yameangamia kwa sababu ya nguvu ya wingi wa marafiki ambayo uko nao. Nilitoa mifano kadha wa kadha, na mimi ninaamini jambo hili ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako linalohusu rafiki mwema ni nani, rafiki mwema ni nani. Vile linavyozidi kuendelea, akili yako itaelewa kitu, lakini utakapokuwa unajua kuwa si kila rafiki ni mwema, kuna namna, kuna mambo utajilinda nayo kwa usalama wako wewe. Jamani, haleluya! Nilikupa mifano kadha wa kadha huko nyuma, nikakwambia hivi, wakati unapotaka kumjua rafiki mwema au rafiki sio mwema, nilitoa mifano michache, nami nikukumbushe tena. Wakati mkiwa kwenye level moja ya maisha, mkiwa kwenye biashara inayofanana, mkiwa kwenye wakati unaofanana, mara nyingi watu huwa wana marafiki wenye umri uliofanana, wenye maisha yaliyofanana, wenye uchumi uliofanana. Naamini unanielewa. Yaani huwezi kuwa na rafiki milionea halafu wewe huna hata milioni benki. Lazima akiwa milionea atakuwa na rafiki milionea. Na kama una kiwango kidogo cha uchumi, maana yake hata marafiki zako nao ni wale walio na kiwango kidogo cha uchumi. Ukiwa na kiwango kidogo cha utumishi au utume, lazima marafiki zako watakuwa ni wenye viwango vidogo vya utumishi. Hauwezi kuwa na rafiki wenye viwango vikubwa vya utumishi. Jamani, haleluya, unisikilize. Hauwezi kuwa na marafiki wenye viwango vikubwa vya majengo ya nyumba zao. Kama wewe jengo lako ni dogo, lazima utakuwa na urafiki wa watu wenye aina hiyo hiyo ya majengo hayo hayo. Kwa hiyo, kwa nini nazungumza hivi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mwangalie rafiki yako mwema. Somo linasema ni kipindi cha nne hiki, rafiki mwema ni nani? Halo, rafiki mwema ni nani kwenye maisha yako? Mfano, nilikutolea mfano nikasema, jaribu kumwambia rafiki yako au kusanyiko la rafiki zako ya kwamba nimeota ndoto kwenda kuishi Ujerumani. Halafu ghafla angalia nyuso za marafiki zako zinasemaje wakati ulipowaambia huo ujumbe. Nyuso za rafiki zako zinasemaje? Rafiki aliye mwema atakwambia hongera, na mimi ninatamani kujua kwa nini umewaza wazo kubwa namna hiyo. Lakini rafiki asiye mwema najua atasema hivi hivi, wewe unaota, mbona kama unaweweseka? Swala sio hayo maneno yanayotoka, swala anaona wivu juu ya kile wewe unatakiwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo huyo huyo anaweza akafanya njia nyingine ya wewe kushindwa kuyaendea maono uliyoyakusudia kuyaendea. Ndio maana nilisema anaweza akainuka kwa hila akakuzuilia, anaweza akainuka kwa maneno mabaya yakakukatisha tamaa, Anaweza kainuka kwa uchawi akakuroga, anaweza kainuka kwa waganga wa kienyeji akakutengenezea bloku mbele usione pa kwenda. Ni nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Bwana asifiwe. Hayo mambo yako kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yako kila maeneo, yako makanisani, yako kwa wafanyabiashara, yako kwenye familia, yako kwenye ndoa. Nilikutolea mifano kadhaa, nikakwambia hata kwenye familia unaweza usipate rafiki mwema. Kwenye familia ya mliozaliwa wote unaweza usipate rafiki mwema. Hata kwenye ndoa mliooana mukaitana bebi, mukaitana switi, mukaitana maperemende, mnaweza msipate rafiki mwema. Oh, haleluya! Nazungumza saa ya majira ambayo kuna mtu anaenda kuinuliwa. Ninazungumza saa ambayo Mungu anaenda kumwinua mtu katikati ya watu. Je, ni habari gani juu ya uso wa dunia wanaipokeaje? Na ndio maana nimeenda mbali. Wewe unajua rafiki mwema unayeenda naye makaburini. Wewe unamjua rafiki mwema unaenda naye kwenye vigodoro. Wewe unajua rafiki mwema unaenda naye kwenye pombe. Wewe unajua rafiki mwema unaenda naye kwenye vijiwe. Wewe ndio unajua rafiki mwema, lakini hujajua kwamba huyo rafiki unafikiri ni mwema, saa unaenda kuinuliwa anasema nini? Haleluya, haleluya. Nilikutolea mifano kadha, nikakwambia familia moja ya mama moja anaitwa Rebeka, saa anazaa akiwa na mimba, kwenye tumbo lake kulitokea vita, asijue kwa nini vita inaendelea tumboni, lakini akamwendea Bwana. Biblia inasema akaenda akauliza Mungu juu ya kwa nini tumbo huko ndani nasikia vita vinaendelea, mapambano yake sio ya kawaida. Biblia inanizungumzisha, inaniambia Rebeka akaambiwa, tumboni mwako yako mataifa, sio wako mtu na mdogo wake, yako mataifa mawili. Manake kwenye lugha ya kawaida likishakuwa taifa na taifa, maanake utawala tofauti, sheria zao zinatofautiana. Na kama ni mataifa mawili, uwe na uhakika lazima kuna taifa liwe lina nguvu kuliko taifa jingine. Na ndio maana vilianza vita katika tumbo la mama. Sikiliza, wakati unaendelea kuona hiyo movie inaendelea, nini kinaendelea? Mungu alisema katika haya mataifa mawili kuna taifa moja litakuwa kubwa zaidi ya taifa jingine. Mungu akasema huyu aliye mdogo ndiye atakuwa mkubwa kuliko aliye mkubwa. Maanake taifa la mdogo litakuwa na nguvu kuliko taifa la mkubwa. Na yeye mdogo na yeye mkubwa wakiwa mle ndani walianza kugombania ukubwa mle mle, wakasema haijalishi bado hatujazaliwa. Haya, mapambano wacha yaendelee. Mimi sijajua mapambano yako unayaanza lini. Mimi sijaelewa unaanza kuipigania haki yako lini. Kuna watu walianza kuipigania haki bado wako tumboni, wanayejua hatima ya maisha ya kwao. Mimi sijajua umemwachia nani hatima yako, sijajua umemwachia nani nafasi yako. Mimi sijajua umemkabidhi nani mikononi mwake, ila ninamuona mwamba mmoja Yakobo alianza kuidai haki yake akiwa kwenye tumbo la mama yake. Haijalishi mzaliwa wa kwanza alikuwa na haki ya kuwa mkubwa, lakini maadamu Bwana amempa neema mdogo akawe mkubwa. Biblia inazungumza vita viliendelea. Hata ndivyo Mungu alivyosema, watu hawa vita yao haitaisha mpaka dunia itaenda. Ndivyo mpaka leo hawajakubaliana. Vita inaendelea kupigana usiku na mchana. Iambie Gaza nini kinaendelea, na ikiinuka inatandikwa na Israeli mara moja na nyamaza kimya. Hiyo ni vita ya mdogo na mkubwa. Na wakati wanazaliwa, mdogo alimwambia mkubwa, sikiliza, wewe hautakiwi uzaliwe, maana hauna ukubwa wewe, niache nizaliwe mimi kwanza. Mimi sijajua wewe unayeniangalia nafasi yako umeiacha wapi. Kuna wakati unaenda kufa masikini kwa ajili ya ujinga wako. Kuna wakati umefikiri ni hekima, kumbe ni ujinga unaokuponza. Saa ambayo ulitakiwa upigane umenyamaza. Kuna wakati ulitakiwa dondoshe damu kwenye kichwa chako kwa ajili ya vita vya imani. Haleluya! Kuna wakati ulitakiwa isemeshe dunia, siwezi nyamaza mpaka pale nitakapoona hatima yangu imekaa katika maelekeo. Haleluya!
Lakini ulinyamaza, ulifikiri kama umekuwa huko sawa sawa, kuna vitu umeenda kuvipoteza. Lakini ninamwona Yakobo, vita viliendelea, akamwambia kaka yake, hautakiwi uzaliwe, mimi ndio natakiwa nitangulie kwanza. Na ndio maana alipong'ang'ana kuzaliwa, alipong'ang'ana kutangulia, Yakobo alikamata mguu wa kaka yake akamwambia, sikiliza nikwambie wewe pamoja ya kwamba unatangulia kutoka, lakini nakukamata huwezi kuendelea na safari. Namkubali sana shujaa yule pale. Ninakushangaa wewe unayekufa kwenye mateso wakati Bwana amekuita. Ninakushangaa wewe unayekufa njiani wakati wewe ndio mwenye hatima ya hiyo familia. Ninakushangaa wewe unayekufa kwenye matope wakati nchi na kungoja uinuke uipiganie. Ninakushangaa wewe unayelialia hovyo hovyo badala uinuke umwage jasho nyingi kuipigania hatima yako. Ninakushangaa wewe unayejilizaliza mbele za maadui zako na wao wanakucheka unavyolialia, badala ujifute machozi alafu uingie vitani. Dunia inakutegemea. Kanda rabakora basaya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya! Ndio maana unamuona Yakobo, saa ilipofika alibarikiwa na baba yake, haijalishi vita viliendelea. Alipobarikiwa ile baraka aliyopewa na baba yake, kaka yake aliinua majeshi yakaanza kumfuatilia Yakobo. Sikiliza, alikimbia Yakobo akaenda kwa mjomba wake Harani, alikaa kule kwa mateso, lakini nia yake bado ilikuwa inaelewa nini kinaendelea. Kuna wakati unaweza ukakaa kwenye mateso unateseka, lakini akili yako isipotee kile unachokifuatilia. Kuna wakati unaweza ukakaa jangwani, lakini akili yako isipotee kile unachofanya. Kuna wakati unaweza ukakaa kwenye visiwa vya Patmo. Unisikilize, usisahau kwamba Bwana amekuita ukatabiri majira ya siku za mwisho, maana hakuna mwingine zaidi ya wewe. Uliumbwa wewe peke yako. Ninakushangaa unataka ufe bila kuandika historia uliotumwa na Jehova Bwana ise rabakonte rabasaya. Biblia inaniambia alikaa kule Yakobo kwa mateso, lakini hakusahau agano la Jehova Bwana, na bado aliendelea kulitumikia. Saa ilipofika, Mungu mwenyewe aliinuka akajua Yakobo anaelewa anachofanya. Haijalishi kaka yake anamuinda, haijalishi kaka yake na ndugu zake wanamuinda Yakobo amteketeze kwa ajili ya kile anachokipigania, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na utukufu wa taifa na mataifa. Ni nani angejua Yakobo angekuwa Israeli wa leo? Ndiyo taifa lililo na nguvu kuliko mataifa yote, ndiyo taifa mama ambalo lina uwezo toka mbinguni kwa Baba. Ndiyo huyo anaitwa Yakobo, anatoka alikotoka huko, anarudi, anafika njiani, anakutana na malaika Melkisedeki. Biblia inaniambia akamwambia, sikia ewe malaika, mimi ndiye Yakobo, nimekusimamisha hapa, nataka unibariki. Biblia inasema ngumi ziliendelea kuchapa pale. Inaonekana Yakobo alikuwa ni mpiganaji, alikuwa sio mtu wa kukata tamaa kama wewe, alikuwa sio mtu wa kuvunjika moyo kama wewe. Umetukanwa tu kidogo, kichwa kama panya, umevunjika moyo na kazi umeacha. Acha ujinga. Umetukanwa kidogo tu, macho kama macho ya mbuzi, umeshakata tamaa, umeacha kabisa. Umetukanwa tu, muone kiuno chako kama ng'ombe, umeshakasirika, umeacha na mipangilio. Acha ujinga, inuka wewe. Ninamuona Yakobo alipitia kwenye vitu vingi, lakini moyo wake ulikuwa kama gumegume. Haleluya, haleluya! Moyo wake ukawa gumegume, akapigania vita vizuri vya imani, huku akijua majira yatakuja. Na ndio maana kuna wakati alipokutana na malaika, bado moyo wa vita uliendelea. Akamwambia malaika, huwezi ukaniacha isee, nimeishi maisha ya changamoto, nimekutana na anointi mojawapo baada, nataka niipate kwako malaika. Biblia nasema malaika akasema, nayaona majira yanaenda, ninaiona asubuhi inakuja, na ninaona nimechelewa kwenda ninakokwenda, natamani uniachilie. Akamtengua Yakobo mguu kwenye fundo la mguu. Biblia inasema Yakobo akasema, haijalishi umenivunja, umenitegua mguu, lakini bado mapambano yanaendelea. Ninachokitaka nataka unipe, nataka unipe. Haijalishi asubuhi inakuja, utajua mwenyewe, ila ninachotaka unibariki. Alipoona huyu mwamba hawezi kuniachilia, Biblia inasema akamuuliza, jina lako naitwa nani? Akasema, jina langu naitwa Yakobo. Akamwambia, sikia ewe mwanadamu, sikia ewe mwamba shujaa, kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Haleluya! Biblia inazungumza Yakobo alikotoka akakutana na kaka yake.
Anamgoja kwa ajili ya vita. Nini kiliyeyusha moyo wa vita? Akampelekea makundi ya makundi, makundi ya mali, akamwambia chukua kaka yangu. Lakini kwa namna ambavyo namuona Yakobo ni mtu alikuwa mpiganaji. Yaani mtu yoyote mwenye hatima lazima awe mpiganaji. Yule mtu yoyote mwenye hatima lazima apigiwe makelele, lazima azomewe zomewe, lazima tukanwe tukanwe, lazima azongwe zongwe, lazima asukwe sukwe. Na anaposukwa sukwa ndivyo miguu inavyozidi kujikaza, ndivyo miguu inavyozidi kukomaa, ndivyo maono yanavyozidi kupamba moto na kusemesha wewe unayenisikia. My God, my Lord, ni nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Nauliza, ni nani rafiki mwema? Na nilikwambia vipindi vya kwanza na vipindi vya tatu ya kwamba unapopenda rafiki zako kwa kiwango cha kutosha, umewasemesha siri zako, wamekumaliza. Huwezi kuinuka tena kupitia migongo yao. Hawana namna ya kukupeleka unakokwenda, bali uliwapa siri wakuue, uliwapa siri wakumalize, wamekumaliza. Iko njia moja bado imebaki kwako, njia ya Mungu mwenyewe. Nilikwambia kipindi kingine, umependa kukaa vijiweni, sio kanisani. Umependa kukaa vilabuni, sio kanisani. Umekwenda na maji na utakwenda na maji. Inuka uungane na mapambano na mashujaa kwenye uwanja wa vita, unaweza kuinuka tena. Nabii wa Bwana anakutabiria jambo siku ya leo. Nilikusemesha kipengele kimoja, nikakuuliza ni nani anaumia juu ya kufukuzwa kwako kwa kazi? Ni rafiki gani juu ya maisha yako anaumia baada ya wewe kufukuzwa kazi? Kama sio wengi wao wanacheka, wengi wao wanasema alijifanya, wengi wao wanasema alijionaona na jihela, sasa ona anavyoteseka. Si ndivyo wanavyosema? Uongo kwani? Si uongo kwani? Marafiki zako wengi wanasubiri ufe ili wayatangaze mema yako, ila wakati uko hai hakuna jema la kwako watalitangaza. Watakufuta kwenye kazi, wanakutamkia mabaya uachike, wanakutamkia mabaya ndoa yako ivurugike, wanakutamkia mabaya huduma yako ichelewe. Hao ndio marafiki unaoishi nao, na wewe umewapa upendeleo. Utakwenda na maji. Jifunze kutafuta marafiki walio wema. Ninajua ni wapo, na ndio maana nilikwambia Yakobo alibakishiwa mtu. Ndio maana nilikwambia Yakobo alibakishiwa mtu, akabakishiwa mama yake. Mama yake akamshtua, mama yake akamwelekeza, mama yake akamfundisha, Yakobo akafanikiwa. Nami maombi yangu Mungu akuinulie mtu aliye bora atakayeweza kuyafanikisha maisha yako, sio wote unaowaona. Nimalizie namna hii, nani anaumia juu ya wewe kuvunjikiwa ndoa yako? Ni nani anaumia juu ya wewe ndoa yako kuvunjika? Nauliza, ni nani anaumia? Kama sio huyo anayejifanya anaumia, ndiye aliyekuwa anachochea moto hiyo ndoa. Hivi ni nani alimpelekea taarifa mume wake? Ni nani alipeleka hizo taarifa kwa mkeo? Ni nani alipeleka taarifa kwa mumeo? Sio huyo unaishi naye wewe. Ni nani alipeleka taarifa mbaya kwa mume wako? Nani? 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 Ni nani alikuja kulia kwa sababu ndoa yako imeharibika? Ni nani alikuja kuomboleza kwa sababu ndoa yako imevunjika? Ni nani? Nani alikuja kwako? Lakini ni wewe huyo uliyetoa hayo maneno, ukakaa na rafiki yako ukamwambia. Huyo rafiki yako ulimwona ni mwema, baada ya kumwambia dakika 5 ni nyingi, zimefika mtaa mwingine. Wema gani huyo? Nauliza, ni nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Nauliza, ni nani aliyeiharibu ndoa yako mpaka sasa hivi unajuta, mpaka sasa hivi unatamani kusema bora nisingeolewa, mpaka sasa hivi unatamani kusema bora nisingeoa, mpaka sasa hivi unatamani kusema huyu ni mwanamke wa aina gani kati ya wanawake wabovu na huyu yupo. Mpaka sasa mnasema huyu ni mwanaume wa aina gani? Mpaka sasa hivi ungeambiwa uachike, ungepiga makofi. Na ni nani aliyeharibu wewe na mume wako kama sio watu wanaokuzunguka na wewe uliwaamini? Nauliza, ni nani aliye rafiki bora mwema juu ya maisha yako? Umewaamini, wamekuangamiza. Umewaamini, wameua ndoto zako. Umewaamini, wameharibu mipango. Umewaamini, wamekuangusha. Kwa jina la Yesu, Mungu analo neno tena juu ya maisha yako. Mungu analo neno tena juu ya maisha yako mpendwa.
Mungu analo neno tena juu ya maisha yako, na maombi yangu na kile Mungu alichonipa ni kwenda kuamsha ndoto zilizokufa. Usife wewe kabla hujatimiza maono na malengo. Usife wewe kabla hujaokoa uliotumwa kuwaokoa. Usife wewe kabla haujayafikia hatima ya kwako ya maisha yako. Aisee, haijalishi jua limewaka kiasi gani, haijalishi umetupwa kwenye tanuru lenye moto mkali kiasi gani, lakini maisha yako yakaishi kama Mungu alivyopanga. Ninakutabiria kuinuka kwa jina la Yesu. Ninakutabiria wema mwingine ukujilie. Ninakutabiria uamshiwe marafiki walio wema watakao kupeleka kwenye hatima iliyo bora katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Wewe mama pokea, wewe baba pokea, wewe kijana pokea, pokea hiyo neema. Nimekutangazia mambo yaliyo mema juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uinuke na uinuke na uinuke kwa jina la Yesu. Sema amen.